Amepata na nini?
Dokta, sisi tulikuwa njiani tunatembea. Sasa kuna vijana wakawa wametuvamia, wakawa wamempiga, wakamuumiza kama hivyo unavyomuona. Baada hapo wenyewe wakawa wamekimbia. Ndio tukawa mama tumwaisha hapo hospitali.
Okay, sawa. Nesi. Naomba basi tumwaishe haraka chumba cha wagonjwa mahututi tujue ameumia kiasi gani. Sawa. Naomba tujitahidi tuwahi.
Sawa dokta.
Okay. Tujitahidi tuwahi.
Dokta, vipi hali ya mgonjwa?
Naam. Kikweli hali yake sio nzuri kabisa. Ya, nimeomba mpeleke chumba cha wagonjwa mahututi akamfanyia uangalizi wa kina.
Sawa. Huyu binti ni mwanangu na huyu kijana kidogo wazazi wake hatuko nao sawa. Hivyo naomba dokta awe katika uangalizi mzuri zaidi.
Sawa, nimekuelewa. Tutafanya kila tunachoweza ili awe katika hali nzuri, atakuwa sawa.
Fanya kila unaloliweza. Kikitokea chochote, huyu binti ataingia kwenye matatizo makubwa zaidi, na hilo sitaki litokee.
Sawa mama.
Sawa mwanangu. Asante.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Sasa unaona, baada ya muda tu kila mmoja akapoteana, huyu sijui alipitia wapi, alielekea wapi, yaani mambo yakawa vurugu vurugu.
Unajua mzee, ndio maana anasema hata masuala ya Mungu inatakiwa tuyaache kama alivyo. Unaona hata shamba la huyu bwana, yaani anapotokea mteja kunatokea kitu fulani ambacho kinaita kuzuia. Hata wakija wateja kutaka kununua, yaani kunatokea hitilafu ambayo inayofanya kwamba kile kitu kisiondoke, kwa sababu Mungu anaposimama na kitu hakuna mwanadamu wa kuweza kukipinga
haswa. Na mwenyekiti anaonekana kabisa hana mambo ya kiimani, lakini pia hata akili atakuwa hana. Kama mtu una akili yako timamu, unaweza ukafanya haya mambo ambayo yanaendelea anayafanya yeye?
Hapana. Nahisi hata mimi hana akili vizuri
kabisa. Sasa basi, mimi naona wahenga wanasema kwamba ngoma inapovuma sana vuvu vuvu, mwisho wake upasuka. Na sisi sasa tusubiri tuone hii ngoma itapasukia wapi.
Na kweli, maana kuna wakati Mungu anaweza akakupa vitu vingine kwa ishara tu.
Wewe, mambo yako ya kunifuatilia fuatilia, kuniharibia maisha na kunivurugia cheo changu, umefika wapi na kampeni zako chafu?
Mwenyekiti, kuna kitu nanitafuta. Nakwambia kuna kitu nakitafuta na utakipata. Hivi wewe kwa akili yako, yule Masunga amekufanya nini? Yaani amekufanya nini? Amefanya kitu gani kikubwa ambacho namfatafata hivyo?
Na kuhakikishia shamba litauzwa. Hapo ndipo mtajua kwamba mimi ni mwenyekiti.
Sasa labda nikwambie kitu. Hapa ni kwangu mimi. Mimi naitwa Manumba. Kama shamba utaliuza, basi mimi sikai kwenye kijiji hiki. Nakwambia hivi, haki ya Mungu, ukiweza kuliuza lile shamba, labda sio mimi. Na hautoweza. Ninakwambia hautoweza. Nimeshakwambia nitapambana na wewe mpaka mwisho. Na wewe ili nikukomeshe, wewe natakiwa nikakuripoti kwa sababu naona unataka kunifatafata sana.
Mimi ndio naweza kukuweka ndani au hujui? Sasa nakwambia hivi, siku si nyingi, wewe na huyo unayemtetea mtakuja kuomboleza kwa pamoja mkiwa ndani. Shut up.
Huyu mzee nitakuja mimi nimgaragaze hapa. Alafu huyu nahisi huyu mwenyekiti ni mchawi. Hili lizee ni lichawi.
Mimi si nimetoka kukwambia muda si mrefu.
Hili ni lichawi mimi nakwambia mzee. Hivi mnaishije hapa kijijini na machawi? Huyu mzee ni mchawi, anajiaminije hivi hadi anakuja kwangu kunifokea?
Hivi huyu mzee hana hofu hata ya Mungu?
Hivi Michael mpaka muda huu hajafika?
Hata mimi nashangaa, maana toka nilivyoongea naye aliniambia yuko njiani anakuja, hadi wakati huu haonekani. Sasa jamani, shangazi yangu na baba yangu, mimi naomba niwaache niwahi usafiri, maana nikichelewa nitapata wakati mgumu kupata usafiri. Na jambo la kushukuru Mungu, hii hali ya kijijini kwa sasa imepoa kuhusiana na jambo letu linalotusibu.
Sawa, unaenda, lakini mbona hautuweki wazi? Kwa nini yule mtu baada ya kukujua tu akairisha ununuzi? Lydia, yule mtu ni nani? Maana sio hali ya kawaida.
Shangazi yangu kipenzi, toka muda ule nilikujibu. Yule mtu ni mtu anayenifahamu, ila hana umuhimu wowote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sioni hata kama kuna haja ya kumzungumzia. Ni hivyo tu.
Hebu achana nayo mambo. Kipindi nilikuwa naongea naye alikwambia yuko wapi?
Alisema kuwa yuko njiani anakuja. Hebu ngoja nimtafute. Simu yake hata haipatikani. Sijui kuna nini tena.
Shangazi, ni miaka mingi sana toka ningali kijana na leo ni mzee. Kile kipindi mlichokuja na binti yako Lilian mkanitelekezea mtoto ofisini.
Kwa hiyo mnachokitaka kwangu ni nini? Mpaka sasa hivi siwaelewi.
Kwanza ni kutaka kuja kukutambulisha mtoto mliyeniachia ofisini kwangu. Ndiye huyo hapa.
Sawa. Sasa mnataka nini kwangu? Mbona unakwepa swali nilokuuliza?
Lakini bibi, sisi hatujaja hapa kwa lengo baya. Tumekuja kwa lengo zuri tu. Mimi ninachohitaji nataka kujua tu mama yangu alipo. Angalau nimuone tu. Na hatuna la ziada.
Sawa kabisa.
Mimi sijui alipo. Kwanza naona kama mmekuja kunitoa kwenye mudi. Naona muda wenu wa kuwa hapa umekwisha. Ondokeni.
Shangazi, pamoja na kukuletea mjukuu.
Lakini ilikuwa ni kujua tu aliko.
Sitaki kusikia maneno mengine zaidi ya hapo. Ondokeni. Fuck off. Watu hawa pumbavu zao kabisa. Mambo yalishaisha, alafu sasa wanakuja kuja wanatafuta nini? Shangazi, shangazi. Shatoka kwenye maisha yetu. Sitaki kuwaona tena.
Mr. Gerard, sikutegemea kama uko namna hii ndugu yangu. Yaani biashara imefika mwisho na kila kitu kilikuwa kiko sawa, wewe unabadilika.
Nimeamua kufanya hivyo, nilikuwa sina namna nyingine.
Unaweza kuniambia ni kwa sababu gani umeamua kufanya hivyo?
Kama ulikuwa hujui, yule ndiyo mwanamke anayecontrol mzunguko wa damu yangu, na siwezi nikaruhusu lolote bali mkute.
Yaani mwanamke ndio anafanya biashara ishindikane, Mr. Gerard. Hivi nikuulize, kilichokuvutia pale ni nini?
Okay, siri ya mtungi haijuai kata.
Kwa kifupi tu, hata niliweke hili wazi. Sahau kuuza ardhi ile kwa mtu yeyote, kwa sababu sitaruhusu hilo litokee. Nadhani umenielewa.
Mr. Gerard, unajidanganya wewe au unaota ndoto za mchana? Kwa taarifa yako Mr. Gerard, haitachukua hata wiki moja, ni lazima nipate mtu na niuze hiyo ardhi.
Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Lili mwanangu, habari za hapa?
Nzuri, vipi? Mmefanikiwa kumpata?
Tumefika lakini haikuwa bahati.
Kwani imekuwaje?
Tuliyemkuta akutupa ushirikiano. Wewe acha tu.
Kwani mlienda na mama?
Aka, tulienda sisi wenyewe.
Baba, hebu naomba umpigie mama simu. Mwambie aje. Unajua hii ndio familia yangu. Natamani muda wote niwe nawaona wote pamoja.
Baba, hebu mpigie. Mimi nataka nifanye safari yangu niliyoahirisha jana.
Halo Mama Nandi. Naomba kama una muda njoo nyumbani mara moja.
Ni swala la kuniambia nije, sio swala la kuuliza muda mbele ya familia.
Basi njoo nyumbani, Lili ana hamu ya kuwa na wewe pamoja na mimi pia mke wangu. Asante, njoo. Anakuja mama yenu.
Sasa baba, ngoja mimi niende safari yangu. Maana huko nitakuwa nasubiriwa mno.
Basi safari njema utatukuta.
Aya, sawa.
Wanangu, najua hili ni gumu sana kwenu, lakini huo ndio ukweli halisi.
Mama, najiuliza maswali mengi sana. Hivi ulikuwa wapi toka sisi tukiwa watoto wadogo? Haukuwahi kutokea. Kwa nini iwe leo?
Unajua wanangu, kwenye maisha ya wanadamu watu hufanya makosa mengi sana, na hili ni sehemu ya kosa. Japo nimehusika kwenye makuzi yenu yote pamoja na kuwasomesha.
Hivi unafikiri kumsomesha tu mtoto ndo haki ya msingi anayohitaji? Huoni kama ulitunyima haki ya msingi ya mtu kumwita baba? Na huoni kama umetupa jeraha la kuishi kwa muda mrefu na kuamini baba yetu alishafariki?
Dina mwanangu, nalijua hilo, na kutokana na kulifahamu hilo ndio maana nikaamua kuchukua hati ya shamba nikamkabidhi mama yenu ili na nyinyi wawili mpate ardhi ya kumiliki hapa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba majeraha yote ambayo tumeyapata katika mioyo yetu, hati ndio suluhisho la matatizo yote? Hebu tupatie hiyo hati basi tuione.
Devi, mambo huenda hatua kwa hatua. Tayari ameshawaambieni kwamba hati ninayo. Tulia, nitawapatia.
Msije kuniambia hati unaoongelea hapa ni ile hati.
Ah, haihusiani na hiyo. Hiyo ni nyingine, ya kwenu ipo. Lakini mpaka mkae mkubaliane na hili ndipo nitakapowapatia.
Baba, nimeambiwa kwamba umelazwa na una hali mbaya. Mbona uko hapa?
Mwanangu Lydia, nilikwenda kushughulikia swala la ile hati huko ardhi, maana niliugua kabla ya kufanya hivyo.
Basi yani tumekupigia simu sana ikawa inaita tu haipokelewi. Tulikuwa na wasiwasi sana. Unaendeleaje babangu?
Nimelazimika kutoka tu kutokana na umuhimu wa swala lenyewe, lakini hali yangu bado sio nzuri. Kwa kuwa umekuja, twende sasa tukamuone daktari.
Angalau hata unasimama unatembea.
Haya, walipomvamia hawakumpaki chochote,
Na mimi ndo kitu ambacho nashangaa mpaka sasa mama. Hawakumpola hata simu yake.
na simu yake iko wapi?
Iko hapo nimehifadhi.
Haya, akizinduka tu mwambie simu yake imechukuliwa, kwa sababu akiwapigia familia yake itajulikana kwamba sisi tumehusika.
Mama, mbona kama mnanichanganya? Hivi mtu alivyo kwenye hali kama hii, kweli si anatakiwa tuwajulishe ndugu zake?
Hapana mwanangu, yaani ukifanya kitu kama hicho utakuwa umetusababishia matatizo mazito sana, tena ya hatari. Mwanangu, kuwa mvumilivu, na huo ndio kubwa sasa.
Sasa Bwana Salum, utapita dirisha la dawa, utachukua dawa pale, nimeshakuandikia tayari, na dawa hizi utazitumia, lakini ukiona hali bado utarudi tena tuweze kuangalia zaidi.
No. Sawa sawa.
Sawa.
Asante.
Basi ugua pole.
Asante.
Dokta,
Karibu.
habari za muda?
Njema, habari za huko?
Salama tu.
Habari ya kazi dokta?
Njema sana, za huko nyumbani.
Salama.
Mr. Rogers, kwa nini uliondoka bila ruhusa yangu wakati kabisa unajua unatakiwa uchukulie vipimo?
Dokta, kuna jambo mke wangu amelifanya. Ningeendelea tu kulala hapa kitandani, huenda ningepoteza. Niliamua kwenda ofisi husika ili niweze kutoa taarifa. Samahani kwa hilo.
Kwa hiyo umekuja tukuadmiti ili tuendelee na taratibu za kuchukua vipimo?
Nina ombi moja dokta.
Ndio, nakusikiliza.
Naomba mzee awekwe kwenye wodi nyingine tofauti na ile, na awe chini ya uangalizi, maana hatuna imani na mama kabisa.
Kwa nini hamna imani na mama yenu?
Kwa maelezo mafupi ya mzee umeweza kuelewa sababu. Acha aendelee kuamini kuwa baba hayupo hapa. Tunachohitaji aangaliwe kwa ukaribu zaidi.
Okay, sawa, nimewaelewa.
Vizuri.
Kaka, ngoja nifike nyumbani nitarudi.
Haya, wewe nenda.
Aya.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Bila shaka kwa maelekezo niliyopewa hapa ndo kwa kina Michael.
Ndio hapa. Ndio wewe ulikuwa unaongea mara kwa mara kwenye simu.
Ndio mimi. Sijui yupo.
Hapana, hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba ameshakuja mjini. Maana hata kwenye simu hapatikani.
Mungu wangu. Mimi mwenyewe nimekuja napiga simu sana lakini sijampata.
Mr. John.
Naam, mwenyekiti.
Ndio nilikuwa naondoka hivyo.
Mwenyekiti, nimelazimika kurudi tena kulingana na unyeti wa jambo lenyewe. Nimeona nikilala mpaka kesho asubuhi haitakuwa sawa.
Ehe, leta habari.
Nimepata mwekezaji mwingine. Safari hii uandae mazingira vizuri na ufanye siri.
Hilo usijali.
Okay.
Nimejifunza pakubwa.
Sawa. Sasa mwenyekiti, acha niondoke tena hapa. Wanakijiji wasije kuniona tena. Tutaonana kesho.
Sawa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi shujaa.